Jamani, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kipekee kunifikisha siku hii ya leo ambayo ni siku kubwa kwa upande wangu, lakini pia nawashukuru ninyi ambao mmepoteza muda wenu, mmeamua kuja kunisikiliza mimi nina jambo gani au na kitu gani nachotaka kuwashirikisha. Niko na mambo kama matatu hivi ya kuwafikishia ndugu zangu waandishi wa habari, fans, umeona ndugu zangu pia. Jambo la kwanza tuko na Black Nation Media, lakini pia jambo la pili tuko na Blacknation Record's, lakini pia jambo la tatu leo tuko na Queen Sasa ambaye ni upcoming artist, msanii wetu wa kike, naweza nikasema ni msanii wetu wa kwanza kutambulishwa hapa Black Nation, ambaye ni huyu hapa. Basi bila kupoteza muda nikianza na Black Nation Media. Black Nation Media ni online media inahusika na kutoa habari za wasanii na matukio kiujumla. Na tuna page ya YouTube account, lakini pia tunahusika na kutangaza matangazo mbalimbali au kusponsor. Kama una tangazo lako au una biashara unataka kuibrand ili iende viral kidogo, kwa unaweza ukatumia sisi kwa ajili ya kusambaza biashara yako ili ifahamike na watu wengi. Umeona? Lakini pia tuna blogger tofauti tofauti ambao wanaweza wakafikisha kazi za wasanii, umeona, zikawafikia mashabiki kiurahisi kabisa. Umeona, tuna blogger wa kutosha ambao kupitia sisi tunaweza ukatuletea kazi zako na tukawatumia wale blogger, basi kazi zako zikaenda viral zaidi kwa gharama nafuu. Umeona? Lakini pia hapa hapa kwenye Black Nation Media tunahusika na masuala ya graphics. Tunapozungumzia masuala ya graphics, wasanii wanahitaji watengeneze cover, wanatakiwa wa convert nyimbo ziwe MP4, yani wanatakiwa wafanye vitu vingi sana kwenye masuala ya artworks. Ili kazi yako iwe nzuri na isikilizwe kwa haraka, lazima uwe na artwork nzuri ambayo inaweza ikamvutia mtu akashawishika kwenda kuisikiliza au kwenda kuitizama. Kwa hiyo sisi tunahusika na masuala ya graphics kupitia hii Black Nation Media. Tuko hivyo, lakini pia ni kwa gharama nafuu zaidi. Tutaacha mawasiliano baadaye, kama kuna mtu atahitaji basi tutawasiliana, atatupigia, tutamwelekeza. Lakini pia jambo la pili, tuna Blacknation Record's. Blacknation Record's hii ni studio audio production, studio moja ya kisasa kabisa ambayo unaweza kurekodi nyimbo aina yoyote ile, nikimaanisha kuanzia gospel, kaswida, lakini pia bila kusahau bongo flava, nyimbo za asili na nyinginezo. Unaweza ukarekodi kupitia hii Black Nation Records. Ni studio ambayo ina vifaa vya kisasa, lakini pia bila kusahau tunaweza kufanya kazi za kwa mfano kama kutengeneza jingo au matangazo ya biashara, unaweza ukarekodi hapa kwetu Black Nation Records. Bila kusahau tuna producer mmoja mkali sana ambaye ni Next Beats, wengi wenu mnamfahamu. Kwa hiyo tuna uhakika na kazi zetu, na ndio maana tumeamua leo rasmi tuseme kwamba tumeanza kufanya kazi, kwa sababu tulianza kufanya kazi kimya kimya na watu walikuwa hawaelewi tunafanya fanyaje kazi, lakini tuna uhakika na production yetu, kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini pia jambo jingine, tuko na Queen Sasa. Queen Sasa naweza nikasema ni msanii wa kwanza ambaye tunamtambulisha sisi Blacknation Record's. Hatuna lebo, lakini kwa sasa tunafanya kazi kama kindugu, kirafiki, kijamaa. Tuko na wasanii sio chini ya watatu, lakini kwa sasa tumeanza na Queen Sasa ambaye huyu atakuwa kama mfano wa kuonyesha ubora na kiwango cha kazi zetu sisi. Leo ameachia nyimbo yake inaitwa Ananisubirisha. Ukiingia kwenye akaunti yangu pale YouTube Rocka Chi Official unakutana nayo. Mkisikiliza ile kazi ndipo mtagundua kwamba sisi tunafanya kazi kwa viwango vya aina gani. Msanii huyu ameimba vizuri, anajitahidi, kazi yake ni nzuri, kwa hiyo naomba mumpokee na msapoti. Baadaye kidogo tutamsikiliza yeye mwenyewe aimbe kidogo ili tuone uwezo wake uko vipi. Kama nilivyosema, hatuna lebo wala hatujasaini mtu, ila kwa sasa tunafanya kazi kidogo kirafiki. Mungu akijalia huko baadaye tukafikia malengo yetu yale ambayo tumepanga sisi kuyafikia. Kwa hiyo tunaweza tukafungua lebo na kusaidia vijana wengi. Lakini pia lengo ni nini? Malengo haya yote ni kukuza sanaa yetu.
Watu wa Manyoni, Singida kwa ujumla na wilaya zake na Tanzania yote kwa ujumla, ili tufike mbali. Kulingana na wingi wa wasanii nchini, inakubidi msanii ufanye kazi nzuri sana yenye viwango ili kuwavutia watu. Ili kuwavutia watu wakuzingatie, kwa inabidi ufanye kazi nzuri. Kwa sisi tumejipanga kidogo ili kutoa kazi ambazo zitakuwa zinaeleweka, lakini pia za uhakika, ambazo sio za kubahatisha kiufupi.
Na mapenzi kama uyoga, leo sumu kesho mboga. Maneno matamu ahadi nyingi nzuri kugeuka homa. Shida nilikalili namba, kuacha simu kwa kichwa inajipiga, si mimi niling'ang'ana naye. Kwa majina naitwa Queen Sasa, natokea Black Nation. Leo nimeachia ngoma yangu inaitwa Ananisubirisha. Nawapenda sana, naombeni mnipokee.